Hiki ni kishindo cha awamu ya tano. Mhandisi anayesimamia ujenzi wa mradi wa flyover ya Tazara, Rajab Minja, anaeleza kazi zilizofanyika na hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa mradi huu.
Na sasa hivi tunaendelea na daraja kuu upande wa kusini kwenye sehemu ya katikati. Hapa tumeshakamilisha ujenzi wa nguzo kama unavyoziona hizi nguzo ziko 11, na chini kuna nguzo nyingine ambazo tunaita pile foundation ambazo ziko 4. Baada ya hapo tukatengeneza kitu kinaitwa pile cap. Baada ya pile cap ndio tukapandisha hiyo nguzo. Baadaye tukamimina zege hili la deki, ambalo hilo deki ndani yake katikati humo kuna uwazi. Ule uwazi tunaweka mabati kama haya kwa ajili ya kupunguza uzito wa hiyo zege. Kwa hiyo tumeweka kitu kama hichi ili kupunguza uzito, na haya mabati yanabakia humo humo ndani ya hilo zege. Huku mbele ni daraja kubwa sasa. Ni daraja kubwa ambalo lenyewe ni box, aina yake ni box, ambapo katikati kuna box humo, kuna uwazi wa box ambalo lina upana wa mita 65 kati ya nguzo hadi nguzo. Kwa hiyo hii ni nguzo ya kwanza, daraja kubwa, nguzo ya pili na nguzo ya tatu hii. Kwa hiyo urefu wa daraja hii kutoka nguzo hadi nguzo ni mita 65 na ziko nafasi tatu.
Karibuni mwione Tanzania e, nchi yangu e, yapendeza.
Eneo hili lina changamoto kubwa sana kwa sababu ujenzi unatakiwa uendelee na magari nayo yaweze kupita. Kwa hiyo tumeweka namna fulani ambayo kwanza inazuia magari makubwa yasiweze kupita. Unaweza kuona pale kuna chuma kikubwa ambacho kinazuia magari yenye urefu zaidi ya mita 5 kupita hapa. Hii ni kwa sababu magari makubwa yakipita hapa yanaweza kuleta ajali na hatutaki kutokea ajali katika eneo hili. Ndio maana tumeweka kitu kama hicho.
Zipo faida nyingi za kutekeleza mradi huu mkubwa. Hapa mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale, anabainisha baadhi ya faida hizo.
Mwananchi anayetoka maeneo ya Gongo la Mboto amechukua nazi zake anapeleka sokoni. Akifika hapa akae siku nzima barabarani, then hana maana hatakuwa na hiyo shughuli anayofanya, kwa sababu atakuta wenzake wameshauza na yeye pa kuuza atakuwa hana. Likewise, wafanyakazi wa serikali, anatoka huko anakotoka anataka kuwahi kazi, si wa serikali tu, mtu yeyote anayefanya kazi mjini anatakiwa kuwahi, lakini hawezi kuwahi kwa sababu ya ile foleni. Na kiuchumi hapo ndipo unapunguza, ukishapunguza msongamano maana yake umeongeza uchumi. Msongamano unaleta huduma kwa uchumi. Nimesema hapa tafiti zimefanyika huko nyuma zikisema kwamba angalau kila siku tunapoteza zaidi ya bilioni 4 za fedha, tunapoteza tu kwa sababu ya msongamano.
Hiki ni kishindo cha awamu ya tano.
Tanzania napo nambari wani, nambari wani, nambari wani, jamani, nambari wani, nambari wani, nambari wani.